السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuitekeleza salatul maghrib, na tunamuomba tutakabalie sala hiyo, na tunamshukuru tena Allah kwa kutupa afya na uzima tukaweza kufika hapa, kwani miongoni mwa neema kubwa baada ya Uislamu ni neema ya kupata afya na uzima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith, na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo watu wengi sana wanapunjwa, wanakopwa, yani wanapata hasara katika neema mbili hizo kwa jinsi wanavyozitumia, hawazipi haki yake. Moja ni neema ya siha, ya pili ni neema ya nafasi na wakati. Ndiyo maana mmoja katika watu wema katika wasia wake ghali aliwahi kumuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuonja vitamu vitamu vingi na vizuri vizuri vingi, sijawahipo kuonja kitu kitamu na kizuri kuliko siha na afya. Kwa mwenye siha na afya amshukuru Mwenyezi Mungu, kwani akishukuru Allah anasema wala in shakartum la azidannakum. Basi laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha lam ajid ahla min al-afiya, katika kuonja vitamu vingi vizuri vizuri vingi, basi duniani hakuna kitamu kama siha na afya. Walaqad hamaltu al-hadida wal-athqal falam ajid athqala min ad-dayn, na nimewahi kubeba vizito vizito vingi, vyuma, majabali, mawe, lakini sijawahi kuona kitu kizito kwa kukibeba kama deni. Deni ni kitu kizito kikubwa kwa wale wenye kujua. Wale waliozoea kurusha watu wanaona hii ndio biashara, lakini mtu anayepojua uzito wa deni, basi hata akibeba majabali haoni uzito kama deni. Ndio maana kuna baadhi ya watu hufa kwa madeni. Ukimwona ndugu yangu Muislamu, ndugu yako uliyemkopesha amezidiwa, madeni yamemzidi, nenda kamwambie nimekusamehe. Usisubiri amekufa ndio nakwenda kumwambia bwana marehemu nilikuwa namdai, lakini kwa sababu kafa nimemsamehe mzee wenu. Pengine deni lako ndo limemuua. Sasa umsamehe kabla hajafa. Sisi Waislamu tunapenda sana kuonyesha huruma na ukarimu wakati wa misiba. Milioni 5, Milioni 10, 100,000, simsamehe bwana, lakini akifa tu nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Mpanda presha kwa madeni yako. Kwa hiyo msamehe ndugu yako Muislamu kabla hajafikwa na hasara hiyo. Watukufu wa Islamu, furaha yangu kubwa sana leo kukutana nanyi tena kwa mara yangu ya kwanza kama muhadhara katika Masjid Shibu. Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa muhadhara huu, awajaze kila la kheri, na nyinyi ndugu zangu ambao mko mbele yangu kunisikiliza. Kuja kwenu kunisikiliza haimaanishi kwamba mimi najua kuliko nyinyi. Tupo hapa kutekeleza moja, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kitu kikubwa sana ambacho ndicho kilichopa ubora ummati Muhammad. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa aya nyingi zilizosisitiza umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kuonyesha hasara ya watu ambao hawakulitumia jambo hili. Katika aya nyingine Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa waliopita kabla yenu katika Bani Israili, kubwa walikuwa hawakatazani wala hawaamrishani mazuri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, baada ya kuwakataza Waislamu wasikae katika njia wakawa wanakodolea macho kila anayekipita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, iyyakum waljulus, iyyakum waljulus fi turuqat, jiepusheni sana kukaa katika njia hizi zinazopita watu. Akamwambia, ya Rasulullah, innaha majalisuna la budda minha, hivi vikao vyetu ya Rasulullah, hatuna pahala pengine pa kukaa, lazima tukae tupige stori. Mtume akamwambia, in abaitum illa aljulusa fiha fa'atu tariqa haqqa, kama mnakataa mnang'ang'ania kukaa katika njia hizo, basi hizo njia zipeni haki yake. Wakauliza masahaba, ni ipi haki yake? Raddu salam, miongoni mwa hizo raddu salam, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wanaopita pokeeni salamu zao. Unayemuona anadhulumiwa msaidie. Anayepita akawa ni mwenye kukupa salamu, lazima urudishe salamu. Na amrishaneni mema, katazeni mabaya. Watukufu wa Islam, kama si jambo la kukataza mabaya na kuamrisha mema, sisi hatuna ubora wowote katika ulimwengu. Kwa hiyo kilichonileta hapa leo ni kuitikia amri hiyo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhadhara wetu wa leo utakuwa unahusu suala kubwa ambalo leo limesababisha kutokuwepo kwake msiba mkubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Bila shaka ndugu zangu ambao mnanisikiliza, iliwahi kutokea katika maisha yako zamani ulipokuwa na umri wa miaka 6 mpaka miaka 7, 8, ulikuwa unalala popote unapolala, kwenye banda la kuku, banda la mbuzi, uwani, chooni, usingizi utakapokujia hapo hapo utalala. Lakini pale unapolala ukiamka unajikuta kitandani, tena kimetandikwa vizuri na umelala usingizi vizuri. Bila shaka wengi sisi tumepitia katika hayo, si watu wazima, si watoto. Nani anabisha hakupitia katika hizo ahwali? Kama kwenu ulikuwa mkifuga kuku, siku nyingine unalala katika banda la kuku, mtu akiingia ghafla anakuhesabu wewe ni katika kuku, lakini wewe umelala huna habari. Lakini kuamka kwako hujikuti katika banda la kuku, unajikuta katika kitanda kimetandikwa vizuri, na wewe mwenyewe uko katika inaya ya hali ya juu. Nani alikuwa akifanya kazi hiyo? Ni nani alikuwa akikubeba, akikunyanyua kutoka katika banda la mbuzi mpaka katika kitanda?
Raha hii unaweza ukaipata leo. Lala hapo Mwembe Tayari mpaka asubuhi kama watu watakuokota. Lala barabarani kama utajikuta kitandani umetandikiwa vizuri huku unapepewa. Lakini kulikuwa na mtu maalum anahakikisha unalala pahala pazuri, anahakikisha unakula kizuri, anahakikisha wewe unaishi vizuri katika maisha, na ana sacrifice maisha yake kwa sababu yako wewe. Huyo ni mama na baba. Hawa ni watu wawili muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu, watu ambao leo wamekosa haki zao ambazo ilikuwa ni lazima watekelezewe. Kwa kukosa kwa haki yao ndipo ulimwengu huu ukaonekana ni uwanja wa fujo. Ukisikia kuna vijana pahala fulani wanakaba watu, ni kwa sababu ya kukosekana uhusiano mzuri kati ya kuzitekeleza haki za watoto na wazee wao. Ukisikia kuna pahala kuna watoto wa kike wanajiuza, hili jambo limechukua nafasi kubwa sana katika maisha yao. Ukisikia kuna pahali maadili yamemonyoka, wazee hawakupewa umuhimu wao wa kuamrisha na kukataza na heshima waliostahiki kupewa. Qur'ani imetangaza mapema sana. Subhanallah, watoto wetu leo wamekuwa hawamuogopi mtu yoyote. Waulizeni hao watu wazima waliokaa hapa mbele. Zamani mtu yoyote ilikuwa kwao ni baba na mzazi wao yoyote, na alikuwa akitiwa adabu na jirani, akienda kwao analia, baba yake mzazi aliyemzaa mtoto yule atamtia adabu mara mbili, atamwambia usingetiwa adabu na jirani, kwa sababu kweli mna adabu, hakupigipigi bure bure tu jirani. Mzee asikuwa ni mzee akosea kile kupiga tu, haiwezekani, umekosea. Lakini leo ulimwengu wa leo, mzee yeyote akimtia adabu mtoto asiyekuwa wake atafungwa. Bali watoto ambao wamezaliwa leo na wazazi wao, imefika pahali, ndugu zangu, katika historia, katika vitu nilivyovishuhudia kuvisoma na kuvisikia vilivyonichanganya akili yangu mpaka leo, ni stori ya mtoto wa miaka 17 wa kiume ambaye alikuwa akiishi na mama yake, mama ambaye aliachana na baba baada ya kuchukua sifa ya abusive father, baba mhuni. Ameachana na mamake, mama akamchukua mtoto kwenda kukaa naye. Mtoto wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, anapata kila anachokitaka mtoto huyu. Mtoto wa miaka 17 kuona kwamba hana nafasi ya kukipata kila anachokihitaji, kapanga njama na rafiki yake shuleni katika high school, akammalize mamake ili apate kutanua vizuri katika maisha. Kamwambia, nitaingia nyumbani, mlango nitauacha wazi, ingia mmalize. Ananibana bana, hanipi hela vizuri, situmii, na nyumbani kuna pesa, kuna bahasha nimeziona, alafu zichukue hela zile twende tukatumie. Mtoto wa miaka 17 amepanga njama ya kumua mama aliyembeba katika tumbo lake miezi 9. Alimbeba katika sura gani? Allah alisimulia namna baba zetu mama zetu wanavyotubeba. Amesimulia katika suratul Luqman, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa hamluhu wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nini maana maneno haya?
Wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Na ulama tafsiri wanasema ukiona neno limeanza katika wazazi wawili kwa walidai, maana yake Allah amemkadimisha mama kabla ya baba. Ukiona abawai, basi mama amewekwa namba mbili baada ya baba. Kwa hiyo aliposema Allah wasaina al-insana biwalidayhi, mama should come first hapa. Hamalathu, alimbeba katika tumbo lake, wahnan ala wahn, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, dhiki juu ya dhiki. Tabia zimebadilika za mama, mazingira yamebadilika, anakula mpaka vitu ambavyo mwanadamu mara nyingine hali, anakula udongo, anakula mchanga, na nyingine hata mavi ya kuku yaliyokauka anakula mama, kwa sababu ya mzigo aliyoubeba katika tumbo lake. Wewe na mimi tumemsumbua kiasi gani mpaka anakula mchanga kwa sababu yako? Umemwangaisha kiasi gani mpaka halali usiku? Kuna kina mama akipata mimba miezi mitatu usingizi haujui, mwingine anablidi tu mpaka azae, mwingine anakosa nguvu, anakosa raha, maisha ya dhiki. Allah anaisikia wahnan ala wahn, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, kwa sababu yako wewe. Wewe unakuja kupanga mikakati na rafiki zako kummaliza mama, mama ambaye mara nyingine alichanwa katika sehemu zake za siri kwa sababu ya kichwa lako kubwa, wewe huwezi kutoka. Yeye alikuwa na uwezo wa kubana miguu akakuwa pale pale, lakini aliachia kila kitu. Anasema bora nife mimi, lakini kiumbe hiki kihai. Wewe ambaye alisema bora mama afe kuliko wewe, wewe unakuja kumuua. Na nisikilizeni vijana vizuri, kumuua mama si lazima ukamate shoka au jembe. Maneno yake kila siku analani, mtoto gani mtoto huyu, mtoto hana adabu, mtoto hanisikilizi. Akija akifa yule mama, kwa dhiki zako na presha zako umemuua mama. Akija akifa huyu mama, kwa dhiki za maisha unazompa, kwa mashtaka kila wakati, majirani, mtoto wako, mtoto wako, umemuua mama. Allah anasema wahnan ala wahn wa hamluhu wa fisaluhu fi amain, kumnyonyesha, kumbeba katika miaka miwili yote ya tabu. Mara nyingine hana chakula, lakini anahakikisha wewe unapata maziwa. Mwisho Allah anakuambia anishkurli waliwalidaik, basi angalau nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Nishukuru Mungu wako na baba na mama uwashukuru. Abdullah ibn Abbas anasema angalia vipi Mwenyezi Mungu aliunganisha shukrani zake na shukrani za wazazi, kama vitu vilivyoshuka viwili viwili, aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala, toeni zaka. Faman aqama salata wa lam yuaddi zakata malihi la yaqbalu Allahu lahu dhalik. Atiu Allah wa atiu rasul, faman ataa Allah wa lam yutii rasul lam yaqbal Allahu lahu dhalik. Anishkur li wa liwalidayk, nishukuru mimi Mola wangu na wazazi wako wawili. Faman shakara Allah wa lam yashkur min walidayhi la yaqbalu Allahu lahu dhalik. Ukisema mimi na haja na Mungu tu kwa sababu yeye ndo aloniumba, wazazi wangu si watambui, amekwambia bado. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Mungu ziko katika kuridhiwa na wazazi wawili. Wa sakhati llahi sakhatihima, na hasira zake Allah ziko katika hasira za wazazi wawili. Kwa hiyo mtoto yoyote ya Kiislamu anajua wazazi wake ni alama ya hatari, ni khutut hamra, huwezi kuvuka hapo. Ulikuwa zamani ukiambiwa tunaenda kwa baba na mama kukushtaki, unaenda kushtakiwa kwa wazazi wako. Watoto wa zamani hawa wazee alikuwa nakukamata miguu na mikono, bwana samahani, usiende. Anajua ametajiwa watu wakubwa, anajua ataachiwa radhi, anajua maneno kilima kikitoka kutoka kule hakina salama. Lakini watoto wa leo waambie, nitakushtaki kwa babako na mamako.
Waambie bwana, kamsemee kwa babake mama, nakwambia angalia, eti baba eti buda ndo nani kwa nenda. Usishangae ukasikia maneno kama haya. Hakuna hofu, hakuna marji. Marji ni wazazi wao. Wazazi wamedharauliwa, hawakupata haki zozote. Ukaona watoto wanakabakaba watu mitaani, wanatukana ovyo, wananyanyasa watu, hawana heshima kwa watu wazima wala watoto wenzao. Wakati sote tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumeharibika nini ndugu zangu? Watu wa pwani sisi ni katika watu wastaarabu mno. Mbali na ustaarabu wetu, lakini Uislamu ndo uliotufundisha ustaarabu zaidi, kwa sababu alislamu ni nidhamun mutakamilun, ni dini ambayo imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Huu ndio Uislamu. Heshima na adabu ambazo Mtume ametufunza zilitosha kwa watu wakiona waseme hii ndio dini. Ndio maana Maria al-Qibtiyya alipotoka Egypt, zawadi kutoka kwa Muqawqis anapelekewa Mtume na dada yake Sirin. Njiani Maria al-Qibtiyya alitoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hajamuona Mtume anatoa shahada, hajamuona Mtume. Akaulizwa, maladhi dafaaki ila alislam, ni kitu gani kilichokufanya uingie katika Uislamu hata Mtume hujamuona? Anasema, njiani nilipotoka Masri kuja zangu Madina, waliotumwa na Mtume hawa masahaba, namna walivyokuwa wakiniheshimu na ustaarabu waliokuwa nao, wallahi walikuwa wakiniheshimu hata kuliko ndugu yangu nilozaliwa naye tumbo moja. Faqultu fi nafsi inna alladhi rabba haulai la yumkin an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqan. Nikasema aliyewalea hawa haiwezekani awe mtu wa kawaida, kwa makarimu na akhlaq wanaonionyesha, huyu atakuwa mtume tu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si ndio tabia ambazo Waislamu wanapaswa watu wengine wasilimu kwa tabia zetu? Hebu niambieni, katika sisi kweli watu wanaathirika kwa tabia zetu mpaka wasema bwana Pwani, alhamdulillah, tabia na ustaarabu, watoto wana adabu, wanawaheshimu hata wasiokuwa wazee wao, kwa sababu mzazi wa mwenzako ni mzazi wako. Ndio maana katika hadithi iliyosimuliwa na Sayyiduna Abdullah Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, anasema inna min akbari al-kabair an yal'ana ar-rajulu abawayhi, miongoni mwa madhambi makubwa mno ni mtu kuwalani wazazi wake wawili. Qila kaifa yal'anu ar-rajulu abawayhi ya Rasul Allah, mtu atawalani vipi wazazi wake wawili? Qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abahu. Mtume anasema mnajua vipi mtu kumtukana mzazi wake? Ni mtu kumtukania mzazi wa mwenzake na yule mwenzake akarudisha tusi kumtukania mzazi wake, inakuwa yeye ndo aliotukana wazazi wake, kwa sababu wasingetukana wazazi wako, kwa sababu wewe umetukana wazazi wa mtu mwingine. Tusi kubwa kwetu Mombasa sisi ni la kutukania mama zetu na baba zetu. Min almuhit ila almuhit, min aqsa albilad ila aqsaha, imekuwa kama maji. Na unatukana mama mwenyewe yuko pale pale aliyokuzaa, unautaja uchi wake na yeye yuko pale pale bila hofu wala kuogopa kitu chochote wala kupata kididi au kigugumizi kutoka katika ulimi wako, bila ukakasi wowote. Mtoto yatafawahu bikalimatin qabiha, na baba yuko pale wala hamuogopi. Watukufu wa Islamu, maadili yalipochafuka kiasi hiki, tutafuteni yamechafukia wapi? Ni kutopewa heshima wazazi wakatekeleza dauri yao ya tarbia, dauri ya tarbia ya wazazi ambayo imekosekana katika milango yetu, miji yetu, maskani zetu, kila kitu tunapoishi, ni kwa sababu wazazi leo wamekwisha kudharaulika, wamekwisha kunyang'anywa haki zao, hawaheshimiki tena, hawana umuhimu tena katika maisha yetu. Mtu haogopi chochote, hamuogopi baba wala hamuogopi mama, Hampi heshima wala hamwangalii kama Uislamu ulivyoangalia. Katika suratu Bani Israili Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Angalia, bimujarradi ya kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la pili linakuja wa bil walidayni ihsana. Qada ay amara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, msimwabudu isipokuwa yeye. Wa bil walidayni ihsana. Baada ya ibada ya Mungu na kumtii Mtume, wanakuja wazazi wawili. Ni nani katika vijana wetu leo anaujua umuhimu huu? Anajua kumbe baada ya Mungu na Mtume wazazi wangu namba mbili wanakuja kwa heshima ambayo wamepewa katika Uislamu. Ni nani katika vijana wetu leo anakonsida kwamba hii ndio system ya life yake, baada ya Mungu na Mtume wazazi wake wanakuja, na hasa mama yake aliyemzaa? Katika vijana wetu wanayajua hayo leo? Anajua maana ya ihsan, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili watendee wema, wafanyie wema, kuanzia maneno unayozungumza nao yawe mazuri, hata kumtizama baba na mama, macho yako mtizame kwa maangalizi mazuri. Tulikuwa tukisomeshwa zamani katika makarim al-akhlaq, la tanzuru ilayhima shazara, usiwatizame kwa kuwa dharau, na unamtizama kama is nothing. Hata ile kutizama na jicho lenyewe lina message pia. Usiniambie kwamba nikikutolea macho kama utaniambia jamaa ananipenda kweli kweli. Hapana, macho haya yanatoa message. Kwa hiyo baba na mama wana macho yao ya kutizama, wana lugha yao ya kuambiwa. Hata unapotaka kuzungumza nao, basi kilma unakipigia alfu hisabu kabla hakijatoka katika ulimi. Sikwambii ikawa kule kugobwa kwako na kuambiwa kwako na wazee, utakiwa uwe kimya usikilize, hata kama wanakutukana. Ndio Qur'ani ikasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah anawaambia wafanyie wema usiku mchana, isipokuwa wakienda kinyume na amri za Mungu wakakuamrisha jambo baya, usiwasikilize, usiwatii wazazi wako katika jambo baya, jambo ovu liloharamishwa na Mola wako. Lakini anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa fala tuti'huma ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wazazi hata wakiwa si Waislamu, Muislamu anatakiwa awafanyie wema, ndio ile kukaa nao kwa wema. Ndugu zangu, leo tumekosa kuifuata Qur'ani inavyotuambia na kutuasa juu ya haki za wazazi na silatur rahim, kuunga ile koo ambayo ni kati yetu na vizazi vyetu, na ndiyo sababu ya kupotea, ndiyo sababu ya magomvi, ndiyo sababu ya kuumbuka, ndiyo sababu ya kuharibikiwa, ndiyo sababu ya uchafu bara na pwani. Wazazi tumekosa kontroli ya kuwa kontroli hata neno lao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mengi sana kuhusu wazazi wetu. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi sahihi anasema, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah. Kuna siku nilimuuliza Mtume amali gani zinapendeza sana kwa Allah. Mtume akanijibu, ahabbu al-amali ila Allah as-salatu ala waqtiha, amali bora zinazopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni kuswali kwa wakati. Qultu, Abdallah anasema, kisha nikamuuliza, thumma ay, alafu nini ya Rasulullah? Faqala birrul walidain. Katika amali zinazopendeza kwa Allah ni mzazi kufanyiwa wema na mtoto wake, ni kuwatendea wema wazazi wako, ni kutekeleza haki zao, ni kutekeleza wajibu wao wewe kama mtoto, kuwasikiliza. Aya ilivyotuambia waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, imesisitiza pahala fulani Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, iwapo itafika wazazi wako wakawa watu wazima, mmoja au wote wawili, basi hata nusu ya neno huruhusiwi kuwajibu, hata neno lisilokuwa na maana, hata kuguna. Labda amekuita yeye Abdallah njoo, ile dhambi kubwa sana mbele ya Allah. Hujajibu kitu hapo, umeguna tu mbele ya baba na mama. Allah anasema fala taqul lahuma uff, uff, usiwaambie, wala tanharhuma, wala usiwagombe. Na imeambiwa wakiwa watu wazima, kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima hapa ndipo tabu zote ziko pale. Huyo baba kijana mara nyingine wala hakuhitaji, ana nguvu zake, lakini baba akishakuwa mtu mzima hubadilika mpaka akarudi tena katika utoto. Ukimpelekea halua anarukaruka, sema mwanangu ananipenda. Ukimpelekea hata pipi anakunyanyua, anasema unanipenda. Basi pale ni pahala pakubwa na pagumu sana. Peremende anazifurahia baba ukimpelekea katika utu uzima ule. Anapenda kusikilizwa, anapenda kunyenyekewa, anapenda sana. Kama utoto alivyokuwa, basi anarudi katika ule utu uzima ule, ndo anakuwa katika hali kama sasa. Wewe pale uko katika hatari kubwa sana. Na pale unapokuwa na baba na mama ulimwenguni, hiyo ni bahati yako. Kwa sababu gani? Una mlango wa pepo wewe ambao ni hawa wazazi wako wawili, uengeenge uingie. Yeyote aliyo hapa ndugu zangu, ambaye baba yake na mamake yuko hai, nampa taarifa na habari njema kwamba hawa wazazi wako ulioacha nyumbani, hiyo ni pepo yako, unaweza ukaingia kabla hata ya kufa, kwa namna utakavyowafanyia wema wazazi wako wawili. Yule ambaye wazazi wake tayari amekufa, huyu tena atayajua kama aliyafanya hakuyafanya, kama alipoteza hakupoteza. Ndio maana Abu Darda anasema, jaani rajulun faqala li ya Aba Darda inna li imra'a uhibbuha wa inna ummi amarani an utalliqaha. Sikiliza sahaba Abu Darda, kuna mwanamke nampenda sana. Bwana mmoja anamuuliza, na mama hampendi mwanamke huyu, ananiambia nimuache. Famadha taqul, unanipa nasaha gani? Na kupenda ndo kupenda. Unajua mtu akishapenda haoni tena wala hasikii, ndo mapenzi. Abu Darda anamwambia, laqad sami'tu Rasulallah, kama unataka nasaha yangu mimi sitoi katika kichwa changu, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, alwalidani awsatu abwabil janna, wazazi wawili ni katika mlango wa kati na kati wa pepo. Wazazi wawili ni mlango wako wa pepo wewe. In shita faadhi hadha albab au ihfadhhu, sasa ukipenda upotelezee mbali mlango huu au udhibiti uhifadhi vizuri. Mimi sikuambii chochote, lakini nakuambia maneno haya, wazazi wako ni mlango wako wa pepo. Ukipenda upoteze, ukipenda uhifadhi. Baba huyu na mama huyu. Hadithi mfano wa hii ni ya Abdullah ibn Umar, anasema nilikuwa na mke nampenda sana. Umar akaja akanambia muache, nikakataa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, ya Rasulullah, Umar ananiambia nimwache mke wangu baba, na mimi nampenda na sioni kosa lolote. Mtume akamwambia muache, maadamu mzazi wako amekuambia. Lakini hapa kuna masala, hapa kuna masail lazima tuyaweke wazi. Najua akina baba wengine watachukua advantage sasa, mnaona, na wewe muache mkeo. Sio kila baba anakuwa kama Umar, wala sio kila mtoto anakuwa Abdullah ibn Umar. Na wewe baba nawe jitizame, wewe mwenyewe unakesha usiku kucha unaambua magati, alafu na wewe unatoa kauli kama hizo, eti unajifanya na wewe kama Sayyidina Umar. Sayyidina Abdullah ibn Umar Tofauti na mwanao na wewe na Umar ni tofauti kubwa sana. Hao ni watu wengine. Sayyidina Ibrahim alipokuja Makka kumtembelea mwanawe Ismail, yalitokea kutokea, tembea, yuko wapi mumeo? Akamwambia kharaja yabtaghi lana, akatoka kwenda kututafutia. Maisha yenu yakoje? Akamwambia tuko katika dhiki kubwa na tabu. Na wako wanawake aina hiyo, mimi nina mume basi, nina mume masuruali tu, anazungumza wala hajaulizwa, anamwambia mumewe. Basi Ibrahim akamwambia basi, idha ata zawjuki faqra'i alayhi salam wa quli lahu liyughayyir atabata baiti, akija mumeo mpe salamu, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Ndio wazazi kama mwanamke anakitizama kizingiti cha mlango kina ila gani, kumbe hajui kizingiti yeye. Lakini wazee hao wanajua hikma ya kuongea. Waarabu wanasema alhaqaiqu murra fabtaghu laha min alhikam. Alhaqaiqu murra, manake maneno ya haki ni machungu, yanaumiza. Maneno ya haki yanaumiza, basi yatafutieni kidogo kadha yasiumize. Maanake zamani kulikuwa kuna dawa zile malaria ulikuwa unakula zimewekwa gamba ile kava ya kama ice cream, ukiweka mdomoni unasikia utamu tu. Ndio maana ya maneno haya, alhaqaiqu murra fabtaghu laha taraif alkalam, ukweli ni uchungu unaumiza. Kwa hiyo la tursiluha jabalan, usimrushie tu mtu moja kwa moja, mtafutie kona kona kidogo, angalau umkhafifishie ule uchungu. Kwambia kwa kizingiti cha mlango hiki kibadilishe. Hakumwambia tu bwana, akija mwambia kutwange talaka. Kaja Ismail anasema, nani aliyokuja hapa? Akasema alikuja mzee mmoja akatuambia maisha yetu yakoje, nikamhadithia. Mwisho akasema ubadilishe kizingiti cha mlango. Akasema dhaka abi waqad amarani an utalliqaki faalhiqi bi ahliki, huyo ni baba na ameniamrisha nikuache, nenda nyumbani, nenda kwenu. Kaishi kaja mwingine, mnaishi vipi? Sisi tuko katika raha, wala hakukuwa na raha, lakini anastiri kumstiri mumewe. Huyo mwanamke mzuri. Kisha mnakula nini? Chakula chetu ni nyama, maji mazuri na maziwa ndio kinywaji chetu. Anamstiri mumewe. Akija mumeo mwambie salamu sana, kuna mtu amekuja na kizingiti cha mlango hiki akikamate vizuri, kikimtoka hiki hasara. Na wapo wanawake aina hiyo nyumbani. Wallahi subhanahu, kuna wanaume wengine wana wanawake bora wazuri kweli kweli, wazuri aina hiyo, lakini mume mwenyewe subhanallah, ni kama ile hadithi ya jogoo aliyopata kipande cha dhahabu, lakini ikawa analia, anamwambia Mungu, mimi nataka mkate, Mungu unanipa kipande cha dhahabu. Sasa kipande cha dhahabu nikifanye nini? Njaa hii. Maskini jogoo, wewe umepata kipande cha dhahabu, sasa unataka mkate. Ungekuwa unajua thamani ya kipande cha dhahabu, ungeenda ukauza kwa sonara ukapata mikate ya kula wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu na vinying'inya na vilembwe na vilembwekeza ukala. Lakini maskini, kuna wanaume wengine wanawake bora hao wanao majumbani, mwanamke ametulia, mwanamke mzuri, mwanamke kila kitu chauke kimekamilika. Ikawa ile anatuambia Mtume, idha amartaha ata'atka wa idha nadharta ilaiha sarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha. Wewe unaye, lakini maskini mume mwenyewe hueleweki, huna mbele huna nyuma, na siku moja atakutoka wewe. Basi mwambie akifanyie renovation kizingiti cha mlango wake. Mimi naondoka. Karudi Ismail, nani kaja? Kaja mtu kasema kizingiti cha mlango kikamate vizuri. Hawa ni wazazi. Kwa hiyo ulama wamesema, lakini sio kila mzazi. Naangalia na mzazi mwenyewe namna alivyo. Na kuna baadhi ya watoto leo wamepotoka kwa sababu ya wazazi wao. Mtu anaoa mke, anazaa watoto, baadaye wanakuja wanaachana, wanatengana. Anakuja anakaa na watoto wake, baba anaambia sitaki nimuone mtu anakwenda kwa mamake. Mama yenu hana akili.
Mimi najuta kumuoa mama yenu. Wale watoto wanakuwa na mentality kwamba mama ni mpumbavu tu, na hili lipo katika jamii yetu. Mkishaachana nyinyi ndio mmeachana. Kwa nini mnawatia ugomvi wenu watoto wenu? Inakuwa wale watoto hawamthamini mzazi huyu nao hawamthamini. Wakiganda kwa mama yao wameganda kule, wanamuona baba yao hana maana yoyote, na wakiganda kwa baba wanamuona mama hana maana yoyote, kwa sababu maisha yenu yalikuwa hivyo katika nyumba. Na mara nyingine baba anamgomba mama, mtoto yuko mbele. Mimi nakwambia siku zote wewe huna akili wewe, mimi nasema siku zote wewe, mimi kana. Watoto wanakosea, kumbe mama hana akili. Anakuwa yule mtoto hataki kiambie, Fatuma, njoo tuzungumze, tupange mustakbali wa maisha yako. Kae kae hivi na mumeo, kakae hivi na mkweo, kakae hivi na ndugu zako. Mama wewe utaniambia nini? Wewe mwenyewe huna akili. Baba siku zote hapa alikuwa anagombana na wewe kwa sababu akili huna. Wale watoto kuharibiwa, wameharibiwa na malezi ya wazazi wao kuanzia mwanzo mpaka walipofika. Ndio asilimia kubwa ya watoto wetu ambao tunasumbuka nao. Wallahi, kadhia ya watoto wetu ambao wanatusumbua leo ni yale mambo tuliyoyachuma kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, vile vile ambavyo tumewalea. Leo tunaumiza vichwa, tufanye nini tubadilishe generation hii ibadilike? Misikiti mingi ipo, vyuo vingi vipo, walimu wengi wapo, lakini tumekosea wapi? Kwa nini haileti faida yoyote misikiti ya kuwatoa watu wenye mukhlisin? Kwa nini madaris hazitoi watu wenye akhlaq? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tumekosea wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia silatur rahim, kuunga koo. Watoto wanisikilize, vijana wanisikilize. Kuunga koo ni miongoni mwa ibada nzito sana anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani kumheshimu baba na mama heshima zote. Mtume katika hadithi nyingine iliyosimuliwa na Abu Huraira anasema raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani? Anasema rajulun adraka walidayhi fil kibari ahaduhuma au kilayhima thumma lam yadkhul aljanna, mtu ambaye amewapata wazee wake, wazazi wake katika utu uzima, alafu asiingie peponi mtu yule. Ndio imetajwa hapa kwa sababu hapa ndo kuna tabu. Mara utasikia simu, sina hela niletee, na juzi juzi umepeleka. Usiseme baba umezidi, mzee wewe utakuwa ombaomba siku hizi. Kata pochi lako lile, peleka tena, pengine anakupima. Nenda kakope kwa ajili ya wazazi wako, nenda kafanye mustahili katika maisha haya, kwa sababu protect mlango wa pepo. Hasa mama akiwa mtu mzima, mchunge, mlee, msafishe, mnadhifishe. Usifike pahali ukawa unaogopa mpaka kuwaambia watu huyu ndio bi mkubwa alionizaa, kwa sababu eti macho sasa kila kikaa yanatoa machozi, ngozi imekunjana, meno yamedondoka, ngozi imekuwa imebadilika rangi. Sasa pale nyumbani anakuwa hashughulikiwi tena, na hata wakija wageni sasa anafichwa. Kwa sababu gani? Mimi ndo bosi katika kampuni fulani, watu wananiheshimu, karibu 200 staff wangu, waje waone mimi nimezaliwa na kibibi hiki kichafu kichafu, itakuwaje? Atanitia aibu. Sasa mama, kuna kuja wageni wangu hapa leo, kwa hiyo kuanzia kesho unahama, sitaki watu wakuone hapa. Mama anahamishwa mpaka wageni waondoke, ndo analetwa. Nini aibu? Watu tasemaje? Kumbe gari nzuri ninazoendesha zote hizi na majumba mengi, kumbe mamangu ndo yule, huyu ndo alonizaa. Yani kama mentali naambia huyu ana tumbo la kunibeba mimi, huyu ana ziwa la kuninyonyesha mimi, huyu ana mikono ya kunilea mimi, huyu. Wakati umekaa tumboni miezi 9, Haja zako zote ukifanya juu ya kiganja chake, namna alivyokuwa akikupenda. Na hayo ndo mapenzi ya Mtume katika kulea. Bwana Mtume siku moja alikwenda nyumbani kwake, akaletewa mjukuu wake Hasan, akambeba, akambusu. Mara Hasan akakojoa katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyempa mtoto Bwana Mtume alipomuona haja inatoka, akamkamata mtoto kutaka kumuondosha ili asimchafue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la, usimshtue mwanangu, mwache amalize haja yake. Usimshtue akababaika, kwa sababu ukimkamata ile mtoto ataacha ile kufanya haja. Ni kama yule bedui alikuwa anakojoa msikitini, akamwambia mwacheni. Mtume alikuwa daktari bwana, anajua mtu kumstopisha katikati ya kufanya haja inaweza ikamletea madhara. Sasa huyu mtoto mdogo wala msimshtue, mwacheni amalize haja yake. Akamaliza haja yake, sema sasa leteni maji. Kaletwa maji, kakoshwa. Hivi ndivyo wao ulivyokaa na wazazi wako, wakifanya kila jambo kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Leo unaona tabu, unasema watu wasije wakamuona mama mzazi wakajua huyu ndo alonizaa. Wallahi utakuja kulipwa na wewe na watoto wako. Yule baba alikwenda sokoni kutaka kununua nini sanduku la kumtia yule mtoto wake, anakwenda na mwanawe, mama ana bageni tu, sanduku ili bei gani, ili bei gani? Mtoto anamuuliza, kwa nini tunanunua sanduku baba? Sasa tunataka kumtia bibi yako ili watu wasije wakamuona. Kwa sababu limadha nashtarihi khashaban, mbona basi tunanunua la mbao, kumbe kama ni la bibi. Sasa tununue la nini? Sema tununue la chuma, bibi akifa itakuja kuwa zamu yako wewe. Yule mtoto anajua mtu akiwa mtu mzima anatoa sandukuni, sasa la mbao litamalizika haraka. Akaona hatari ya kuja kutendewa kama anavyowatendea wazazi wake, asema basi ya Rabbi, nimekoma, nimeona hatari kwamba haya ninayoyafanya kwa wazazi wangu na mimi nitakuja kufanyiwa. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Akarudi nyumbani akasema basi tutamkosha, tutamkogesha, tutamhifadhi. Lakini wazazi ni alama ya hatari. Na kuna watu wengine hujitia wao katika dini, wanaipenda sana dini, wako katika mstari wa mbele katika dini, mpaka wazazi wao hawawasikilizi eti kwa sababu ya dini. Msikilize huyu kijana aliyekuja katika hadithi sahihi inasimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, asema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah ji'tu ubayi'uka ala al-hijrati wa jihadin fi sabilillah. Rasulullah, nimekuja kukubai, kukuvoti, kukusupport, nyanyua mkono na mimi katika hijra na jihadi niwe mstari wa mbele. Amrisha unachotaka ya Rasulullah, nimekuja kulifanya hili, abtaghi ajra Allah, nataka Mungu anilipe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hal ahadun min abawaika hayy, umekuja kunibai kuhusu jihadi na hijra, mimi nakuuliza wazazi wako wawili wako hai au mmoja kati yao? Qala kilahuma ya Rasulullah, kaambia wote wawili wako hai ya Rasulullah. Watabtaghi al-ajra min Allah, na unataka ujira kwa Allah? Naam ya Rasulullah. Sema irji fa ahsin suhbatahuma, irji, basi rudi kwa wazazi wako wawili, kakae nao vizuri, utapata fadhila kubwa kuliko hayo uliyoyataja. Hiyo ndio jihadi ya kwanza. Vipi wewe unamuumiza mama, analia mama, anaugua mama, anaweweseka mama, anatoa maneno makali mama, na wewe unasema eti uko mstari wa mbele katika dini, unatekeleza dini ya Allah. Kuna mipango yake, kuna njia zake, kuna kanuni zake, kila kitu kina system zake munadhama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtoto alokuja, kijana alokuja, kama una wazazi wawili, fafihima fajahid, jihadi yako ni kuhakikisha unawatunza, unawatizama, unatekeleza haki zako. Hiyo ni jihadi kubwa sana. Hadithi nyingine, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hadithi hii Sayyiduna Abdullah Abu Huraira anasema lamma khalaqa Allahu al-khalqa wa faragha minhum qamat ar-rahim, alipoumba Mwenyezi Mungu viumbe wote akamaliza kuumba wanadamu, akawa amemalizana na hayo, kilisimama kizazi, ilisimama koo, arrahim. Yani ni kama mtu sasa, huu uzazi au kizazi au koo imesimama inazungumza. Faqalat, ikasemaje? Hadha muqamu alaidhi bika min alqati'a, hiki ni kisimamo kana kwamba inaambia ya Rab, mimi kizazi naogopa nikifika duniani watu watanikata, watu hawatoniheshimu, watu hawatonipa haki, mimi nitakuwa nadhalilishwa. Hadha muqamu alaidhi bika min alqati'a, naogopa nitakwenda kukatwa bure bure huko, hawatonipa heshima yangu. Allah akakiambia kizazi, ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, huridhiki ewe kizazi mimi nikawa nitakwenda kumkata kila atakayekukata? Ewe koo, huridhiki kwamba mimi nitamlipa kila ambaye atadili na wewe kwa ubaya ubaya na uzuri uzuri? Qalat bala, kizazi kikamwambia ya Rabbi nakubali. Sema dhaliki laki, hilo umepata. Man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. Enda duniani, atakaye kukata nitamkata nami, na atakaye kuunga nitamuunga nami. Kwa hiyo yoyote aliyekuja hapa duniani akaunga kizazi chake, Allah atamuunga, na atakayekata kizazi chake, na kizazi ndo hao wazazi wako wawili, hususa mama. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuka, qala thumma man? Qala ummuka, qala thumma man? Qala ummuka, qala thumma man? Mara tatu, ummuka, qala thumma man? Qala abuka, baba. Aldhahab, albronze, alfidda, zote ameenda nazo mama. Dhahabu na shaba na fedha zote amechukua nani? Mama. Yule ambaye akikutuma usema, bwana, nyi wazee siku hizi mnapenda kutuma, mimi nimechoka bwana, nenda mwenyewe. Huyo ana dhahabu, ana fedha, ana shaba. Baba ambia clap for him, baba akapewa kofi tu au maua, lakini na yeye ana mambo makubwa, sio kwamba umdharau, ana heshima zake na yeye ana mambo yake. Heshima hizi zote unatakiwa uzichunge, kila mmoja umpe haki yake, na uhakikishe kwamba hupati radhi za Mwenyezi Mungu kama hukupata radhi za baba na mama. Hapo unapachezea. Allah anakuambia baba, hujafika mpaka umridhishe mama na baba wawe radhi nawe. Kwa hiyo ni mlango wako huo. Tizama vizuri namna unavyoangalia mlango huo na kuuchunga mlango huo, tizama vizuri. Basi rahim ikaambiwa na Allah, man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, atakayekuunga nami nitamuunga, atakayekukata nami nitamkata. Iqra'u, kisa Mtume akisema someni in shi'tum, mukipenda, qaula Allahi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fasammahum wa a'ma absarahum. Akamwambia isomeni aya hii mtaona maana ya kizazi ni kitu gani. Hili ndilo linalotarajiwa. Mkifika ulimwenguni mkate koo zenu, mfanye ufisadi. Hili ndilo linalotarajiwa. Mkifika ulimwenguni mfanye ufisadi na kukata koo zenu. Ulaika, hao wenye kufanya ufisadi na wenye kukata koo zao, wenye kukata vizazi vyao, ala ulaika, hao la'anahumullah, watu hao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kila mkatakoo amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Nini maana ya laana? Almal'un almatrudu min rahmatillah, aliyelaaniwa maana yake amefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Ukifukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, maana yake peponi huingii, hata harufu yake hutoisikia.
Ndio kamalizia Mtume akisema la yadkhulu ljannata qati'un, haingii peponi mkata kizazi, mkata koo, alokuwa hana uhusiano mzuri na wazazi wake wawili. Nini unataka tena baada ya hapo? Baada ya haya kuyasikia tena, itafika wakati bado tu wewe hujajua umuhimu wa wazazi wako wawili na amri wanazozitoa kwako, hujajua nini wafanyie. Ndugu zangu, nasikitika kwamba kuna baadhi ya watu hawawafanyii wema wazazi wao mpaka siku ya Idi, na wametekwa na watu wa magharibi. Kuna sikukuu leo inaitwa sikukuu ya mama, eti ile ndo anamnunulia nguo au anampa hela ya kutumia au anamfanyia hisani mara moja katika mwaka. Hapana, mama siku zote ni mtu wa kufanyiwa wema na ihsani na kuangaliwa katika pande zote, asiwe na shida aina yoyote. Au baba hana wakati maalum, hana wakati wa Idi, hana wakati wa mwisho wa mwezi. Kila wakati akiwa na shida, akiwa na hali, hana shida. Wewe mtoto unatakiwa umtizame mamako na babako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine inayotufafanulia kwamba kumbe katika haya maisha tunayoishi kuna mchango mkubwa sana kutoka kwa wazazi wetu unaochangiwa. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi sahih, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi. Anasema Imam Anas ibn Malik katika hadithi kaisimulia Imam Tirmidhi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu, mtu yoyote atakayependa kufunguliwa, kukunjuliwa riziki zake, yeyote atakayetaka riziki zake ziwe nyingi, yeyote anayetaka amiminiwe riziki kutoka kwa Allah kisha acheleweshwe katika dunia kufa. Nani asiyetaka hayo ndugu zangu? Ukitaka riziki ziwe nyingi, ukitaka kazi nzuri, ukitaka maisha mazuri, ukitaka hela nyingi, ukitaka kila kizuri katika huu ulimwengu cha maisha, na ukitaka kuishi sana umri mrefu, Mtume sema faliyasir rahimahu, aunge koo yake tu. Kisha shurahu hadithi wakasema yunsa lahu fi ajalihi ay yuakhar, yani akiwa atakuwa na umri mrefu. Kwa maana gani? Kuna maana mbili ya kuwa na umri mrefu, kwa maana kwamba ataishi sana, au hata kama ataishi umri wa miaka michache kama 30, 40 au 25, lakini atakuwa na baraka kubwa katika umri wake. Utadhani ni mtu alioishi miaka 500 au 1000, kutokamana na umri ambao ameishi kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kuna watu wameishi sana katika hii dunia, lakini hakuna cha maana alichokitenda. Lakini kuna watu wameishi maisha mafupi, lakini imejaa dunia sifa zao na mema yao, kama Imam Nawawi. Hakuna pahala popote katika maktaba za Waislamu utakwenda utakikosa kitabu chake cha Imam Nawawi, na kikubwa ambacho kila pale utakipata kitabu cha Riyadhus Salihin. Hakupindukia miaka 40, ni kijana bado amekufa, lakini Allah amembariki katika umri wake, katika umri ya mdao mdogo, lakini mambo makubwa makubwa ameyafanya. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, za umri wako ukiwa mkubwa kwa sababu umewatendea wema wazazi wako wawili. Umri wako ukiwa mzuri ni kwa sababu umewafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu wengine mashaallah wanateleza tu katika maisha leo, kila wanachoki, hata akichukua jiwe kilipaka rangi kwake ni biashara, watu wanakwenda kununua. Pekua maisha yake, angalia relationship kati yake na mzazi wake, utakuta ni watida kawiya, anaishi vizuri na wazazi wake. Kuna watu leo kila wanachokifanya hakuna maana, kila wanapiga hatua nuksi, hakuna kheri, hakuna baraka, anahangaika tu katika ulimwengu huu. Angalia vizuri mtu huyu ana kitu gani kwa wazazi wake wawili, ameishiishi nao vipi? Wazazi wawili ni alama ya hatari.
Hatari ambayo inaweza ikakufanya wewe katika ulimwengu huu dhalili na kesho akhira huna kitu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutusisitiza sisi asema tuunge koo zetu. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Watu hao wenye kukata koo zao ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanya vipofu, hawaoni mbele, hawaoni chochote, kwa sababu na namna ya maisha yao na wazazi wao walivyoishi. Angalia hadithi nyingine Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaizungumza, iliyosimuliwa na Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith. Anasema Mtume siku moja amekaa na sahaba akawaambia, ala unabbiukum bi akbari al-kabair, je, mnataka kujua madhambi makubwa ni yepi? Niwaambie madhambi makubwa? Faqalu naam, tunataka kujua ya Rasulullah ni yapi madhambi makubwa. Al-ishraku billah, ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu jalla jalalu, shirku billah. Hilo dhambi kubwa sana miongoni mwa madhambi makubwa, ashirku billah. La pili, uququl walidain, mtu kuwatesa wazazi wake wawili, kutowafanyia wema na kuwakata wazazi wake wawili, katika madhambi makubwa mno. Wakana muttakian thumma jalasa faqala ala wa qawlu zur, na alikuwa ameegemea akakaa vizuri, akasema na maneno ya uongo, akawa anakariri na kakariri tena maneno haya, wa qawlu zur ala wa shahadatu zur, falam yazal yukarriruha hatta qulna ya laitahu sakat. Akawa analirudia rudia mpaka tukasema hanyamazi basi Mtume atanyamaza saa ngapi? Madhambi matatu haya ni makubwa. La kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, la pili kutowafanyia ihsani na wema wazazi wawili. Miongoni mwa mambo ambayo leo yametawala katika ulimwengu mpaka tunapata kila tunakokwenda kiza, watoto hawana adabu, hakuna baraka ya maisha, hakuna kheri katika majumba, hakuna baraka katika maskani zetu. Hata tukilima hakuna tunachokipata cha manufaa. Tunafanya biashara lakini tunakula hatushibi. Wazazi hatukuwapa cheo chao kilichostahiki kupewa, cheo kikubwa alichowatwika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena katika hadithi hizi zote zinamzungumzia baba na mama na makosa makubwa ambayo leo watu wanayafanya kuhusu habari kubwa ya kuwatesa wazazi wao wawili. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika suala la wazazi, yeye mwenyewe na masahaba zake wametupigia mfano mkubwa sana, kiasi kwamba ulimwengu wote leo lau utayashika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mzazi, akaja tu katika aya moja tu katika aya tulizozisoma akaitekeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, leo tusingekuwa tunaishi katika shida hii ya kuona watoto wetu leo wametovuka adabu. Angalia hii aya ilivyomalizwa katika Surat Bani Israil. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Unatakiwa wewe mtoto kwa wazazi uwe unaishi nao pamoja na huruma kubwa ulizokuwa nazo, basi zote ziwe zinamiminwa kwa wazazi wako wawili. Kudhalilika, kuonesha unyonge mkubwa kwa wazazi wako wawili. Ikaja sura ya ikhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, tiririsha ubawa wa huruma na unyonge na udhalilifu mbele yao, kiasi kwamba hata akiwa mbele yako baba ajue kwamba mwanangu hapa ananiheshimu. Iangalie picha aliyoichora Allah subhanahu wa ta'ala katika baba na watoto wake, janaha dhulli min arrahma. Vipi linaonekana bawa la udhalilifu na huruma kwa wazazi? Ni wangapi katika sisi ndugu zangu anaubusu mkono wa babake au kipaji chake cha uso? Au hii ni bid'a? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akimwona Bibi Fatima mwanawe akinyanyuka, kisha akimbusu kipaji chake cha uso. Haya ni mapenzi yanatoka kwa baba.
Hayastahiki kubadilishwa yakatoka kwa mtoto kwenda kwa baba anayekupenda kiasi kikubwa sana. Mtume anasema hujawahi kutekeleza chochote kwa baba yako wala mama yako, labda umpate ni mtumwa ukamnunua ukamgomboa kutoka katika utumwa wake. Nani amempata babake au mamake ni mtumwa akamgomboa kutoka katika utumwa wake? Hakuna. Bali alionekana bwana mmoja yuko na mtu amembeba katika mgongo wake, anaongea naye katika haramu ya Makka, anatufu naye Alkaaba, yuko katika mgongo, labbaik allahumma labbaik. Watu wakafurahi kumwona mtu amembeba mwingine juu ya mgongo wake. Alipomaliza akamuuliza, man takunu hadhihi, huyu ni nani kwako? Akamwambia, innaha ummi, hal raaitani qad waffaitu haqqaha, huyu ni mamangu mzazi amenizaa. Je, mnafikiria kwamba nimetekeleza haki yake tayari? Akasema la, bado hujatekeleza chochote. Hili ni moja katika mengi unatakiwa kuyafanya. Hata ukitufunaye mgongoni usiseme umemaliza. Hata ukifanya chochote kizuri bado usisimulie kwamba mama, mimi nimekuweka nyumba, nimekujengea gari, nimekununulia mfanyakazi, nimekuwekea, kila mwezi unapata hela. Nani katika watoto wako anakufanyia kama hayo? Ukisimulia maneno kama hayo bado utaingia katika madhambi makubwa sana, kwa sababu ile ni haki yako kufanya wewe na ni wajibu wako kuyatekeleza. Huna haja kusimulia. Watoto leo hupanga njama ya kummaliza mama au baba. Anasimulia mmoja katika ulama, anasema niliitwa siku moja kwenda kumfanyia dua mmoja katika wagonjwa mahututi. Nikifika tu katika compound ya nyumba ile, malamihi ya nyumba ikanionyesha kwamba huyu mtu ni mtu tajiri mkubwa sana katika huu mtaa, sababu nyumba za watu matajiri zinajulikana, hata mitaa yao haizimiki umeme 24 hours. Anajulikana mtu akiishi katika mitaa kama hii. Basi akasema nikaingia ndani nikamwona mtu mzima kama miaka 65 hivi approximately, miaka hii ndio aliyoishi. Nikamwona ameugua, yuko kitandani analia, watoto wamemzunguka, sura yake inaonekana ni mtu ambaye ana uwezo. Maana mara nyingine unawezekana ukawa kijana lakini ukaonekana mzee kutokana na shida ya maisha, na ukawa mzee lakini ukaonekana ni kijana kutokana na raha ya maisha. Yote yote yanakuja. Basi Mtume kijana huyu alipokuwa ameitwa shekhe yule kwenda katika nyumba ile, akawa ni mwenye kumwombea dua, akaambiwa baba yetu ana kansa na imefika katika steji mbaya sana, huenda akaondoka wakati wowote, daktari ametuambia. Basi katika dua anamuombea pale na kumpa moyo, baba akaambia, naomba watoto wangu nipeni nafasi nibaki mimi na shekhe tu. Watoto wakaondoka. Baba kabla ya kusema alimwaga machozi kwa kwikwi, akawa analia mbele ya shekhe yule, akaambia usilie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuafu. Nini sababu ya kilio chako? Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna habari nzito nyuma yake. Anasema mimi hivi unavyoniona nalia, utu uzima wangu huu ni zaidi ya miaka 60. Kinachoniliza mimi wakati wote nitakufa, sijamsujudia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtu wa ibada. Unaona hizi nyumba hizi hapa mitaani na nyumba hii kubwa uliyoiona ni nyumba yangu, na maisha yetu alhamdulillah ni mazuri sana. Nimehangaika tu mimi muda wote wa maisha yangu kutafuta dunia na nimeipata kwa kiasi. Ndio watu wanatafuta dunia hivyo, lakini mara nyingine hiyo dunia unaitafuta, lakini kumbe unamtafutia mtu mwingine. Ndio maana Mtume angesema ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min mali, mbona mnapenda mali za warithi wenu kuliko mali zenu mnavyozipenda? Mtume anauliza, mbona mnazipenda mali za watu wengine kuliko mali zenu? Wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa yuhibbu ahaduna mala warathatihi, mtu ataipendaje mali ya mrithi wake ya Rasulullah, akthara min mali, kuliko mali yake? Sasa naam, mali yako ni ile unayokula, unayovaa, Unayoitoa sasa ile ndo yako, ile uliyoiweka hazina benki ile sio yako, ile ni ya warithi. Sasa kati ya mali hizi mbili huwa unapenda ipi sana? Ile iliyo benki kule, kila siku unafungua kitabu cha hesabu, unaangalia leo kuna kiasi gani kimeingia. Oh, unafurahi, yahsabu anna malahu akhlada, unafurahi. Lakini ile uliotoa na kula na kuvaa, ile wala uhesabu ile, kumbe ile ndo yako, ile ndo ulikuwa uifurahie. Ile unafurahia ile ambayo umeiweka, ambayo watakuja watu wengine wakairithi. Ndio maana kisa kimoja cha kweli, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anahangaika kweli kweli kutafuta mali usiku mchana, dereva twende hapa, rudi huku, peleka hela hizi, mpaka ikafika pahali yule bwana hana isipokuwa mali na mali na yeye, biashara biashara na yeye, utumwa utumwa na yeye, hana mrithi, yuko yeye na mkewe tu. Ikafika pahali ghafla kafariki, mali zote zile kaziacha. Mwanamke ikawa ndo mrithi wa pekee wa mali ambazo zimechumwa na mumewe. Mwanamke yule akawa anatafuta njia, mimi nitaishi vipi? Mume wangu hayupo, mali zote hizi nizifanyeje? Nani atanisaidia kutwanga mali hizi? Hakuna. Akaangalia kushoto na kulia, akaona mtu muhimu ambaye anaweza kushare naye maisha ndo yule yule dereva alikuwa akitumwa na mumewe usiku kucha mchana kutwa, maanake ndo mtu wa karibu sana na ndo aliyemuona na kumzoea. Akamwambia, bwana, itabidi wewe ndo unioe, kwa nia nzuri, na wala hakuwa eti kulikuwa na jambo lolote wakati wa uhai wa mumewe, abadan. Heshima kamili ilikuwepo, lakini ni mtu wa karibu, amemwona ndo mtu aliyemzoea kumwona katika macho yake. Mume kishakufa sasa, dereva, mimi nataka wewe uwe mume wangu, ni wewe. Dereva akasema yeye, alhamdulillah, alhamdulillah. Alafu msije mkenda mkawafuta kazi wa dereva wenu baada ya hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo yake. Yaqul allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ndio huyo dereva, wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Dereva akachangamka akasema sawa, nimekubali. Akamuoa, vitabu vyote na funguo zote, akasema hizi hapa ziko mikononi mwako sasa hivi, mali zote hizi. Dereva kwanza akasema subiri kwanza, sitaki nizipokee kwanza, ngoja. Akaenda pembeni akalia sana, sema ya Rab, ina maana mwendo wote nilikuwa nikienda mbio, bosi wangu mbio zote nilizokuwa akienda mbio kuchuma mali ile alikuwa ananichumia mimi mwenyewe, hana habari, anamchumia yeye, anamchumia yeye mwenyewe, hana habari. Chukua ipeleka kule, chukua ipeleka huko, tena usicheze na mali yangu, labda cheza na mimi. Kumbe si mali yake, mali ya dereva. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah. Mtume anasema mwanadamu eti analia mali yangu, mali yangu. Mali yako iko wapi? Mali yako ni ile ulokula ukaenda chooni au umevaa, tena hata kanzu kama hii bado inavalika, usihesabu kwamba ni yako. Ukianguka sasa hivi mwingine anasema ile aliovaa kwenye darsa ile yangu, anavaa yeye. Au uliotoa mbele ya Allah, ile ndo ya kwako. Kilichokuwa tena usihesabu. Kumbe alikuwa ananihangaikia mimi, hana habari. Na mzee analia, analia. Shekhe anamuuliza unalia nini? Kaambia miaka imepita sijamsujudia Mola wangu, ndio maana kilio hichi nalia. Akaambia basi usiwe na wasiwasi, maadamu una watoto na maadamu hujafa, Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mali uliyoipata anza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa mali yako, na hata ukifa watoto wako watakufanyia mambo mazuri. Mali hii wataijenga misikiti, watafanya sadaqatun jaria, itakwenda kukufaa. Alipotajiwa watoto, sasa usiwataje hao, si watoto. Sasa watoto wako sema si watoto, usiwataje kabisa. Nini nisiwataje? Sema la, kuna siku hawa watoto wangu nilijua kwamba si watoto. Kwa nini? Sema ilifika pahali mimi naumwa taabani, wamekuja wakawa wanazungumza mbele yangu, hawazungumzi kuhusu siha na afya yangu. Kwa mali yote nilowachumia, bado walikuwa wanazungumza nikifa mimi mali watazitumia vipi? Mimi niko hai mwenyewe. Hawazungumzi tufanye nini baba yetu huyu tumtoe katika msiba huu, wanazungumza kuhusu kutumia. Nikakusirika, nikawaambia jamani, mimi nimechoka, nataka nilale, kwa hisani zenu niachieni kidogo. Hawakutaka, bado wakawa wanaongea tu, hata kunisikiliza hakunisikiliza. Mimi ni mutab jamani, niachie nipate lepe la usingizi, wapo tu. Basi nika-act kama nimepata usingizi, nikawa nakoroma ili angalau waondoke. Basi walivyonisikia na koroma wakajua nimelala, wakagawana mirathi, mwenyewe niko hai na wasikia. Mimi nyumba yangu ni ile ya kule, mimi ndo mkubwa, kwa hiyo lazima ile kule nichukue mimi. Ikafika pahali wakawa wanazozana, kuna nyumba ambayo nimeijenga katika mitaa ya kitajiri, kila mmoja anaitaka yeye. Wakazozana, wakakaribia kupigana, mimi nasikia tu. Hawa watoto wanaogawana mirathi, mwenyewe niko hai, unaniambia watajenga misikiti ya sadaqatun jaria. Ndugu zangu, kwa watoto tulionao leo usisikie, na ukija ukisikia kuna baadhi ya misikiti imevunjwa, imejengwa majumba ya kukodisha, usije kushangaa katika zama zetu hizi. Hawa watoto ambao tunao leo wakija wakiona misikiti wazee wao wamejenga, watakuja kusema baba alikuwa hana akili, akiingia msikiti yeye anatizama, anasema ingekuwa villa mafurusha ungefikiria sisi tunapata kodi kiasi gani? Anaenda kujenga msikiti, watu wanainama na kuinuka tu, hakuna faida yoyote, sisi tunataka hela. Hawa watoto ambao tuko nao, kwa sababu wanatukaba hata tunapoenda msikitini, wataacha kuja kuibadilisha misikiti guest house, wataacha kujenga majumba ili watafute pesa, watakuwa wakali kuhusu hela ambazo wala hakuzitafuta wao. Hawa ndio wanawaua wazazi wao, hawa ndio wanawaua kwa presha wazee wao. Baba anasema watoto hawa sitarajii kitu chochote kizuri watakachokifanya. Tarbia hawakupata, hawakupata malezi bora, hawakumjua baba, hawakumjua mama. Heshima ambazo Mwenyezi Mungu alitaka wapewe wazazi wamezikosa. Leo tunaishi katika matatizo na mmomonyoko wa maadili kiasi kwamba jambo la kwanza ambalo limefutika kabisa kabisa ni watoto leo kuwaheshimu wazazi wake wawili. Sasa usishangae unapita barabarani unatukanwa na watoto ambao wewe unaweza ukawazaa. Hao watoto hawakumheshimu babake na mamake, wako tayari kumvunjia heshima wakati wowote. Watakuheshimu wewe? Hawakumheshimu mama aliyezaa, watakuheshimu mama usiokujua? Lakini Uislamu ilikuwa kila baba wa mtu mwingine ni baba yako. Ndugu zangu, mambo ya watoto na wazee wao ni makubwa, faida zake ni nyingi. Inatosha tu kusema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimah. Siku zote unahangaika, we huna kazi, unahangaika unapata shida, unahangaika huna maisha mazuri. Leo ukitoka kwenye darsa, ndugu yangu Muislamu, kijana wangu, rudi nyumbani, kimbilia mkono na kipaji cha uso cha mamako, mwambie mama, nisamehe kwa umri wote ambao nimefika, kwa yote niliyotenda huko nyuma. Baba, nimekuja naomba radhi, unisamehe matatizo yaliyotokea kati yangu mimi na wewe. Kama unakumbuka ulikosa, hata kama hukukosa, hebu rudi nyumbani leo, kasawazishe hili.
Ukishasawazisha hili, alafu ukae uone kama zile shida zilizokuwa zinakuelekea siku zote zitakuelekea tena. Hapa patasuluhishika, kwa sababu mama na baba ni watu hatari. Huma jannatuka wa naruk, hiyo ndo pepo yako, huo ndo moto wako, hayo ndo maisha yako mazuri, huo ni mlango wako wa pepo, uhifadhi au uvunje. Watukufu wa Islamu, saa 2 imefika na sipendi nipituke zaidi ya saa 2. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tuliyoyazungumza ayaweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awatoe katika kiza pamoja na baba zao kuwapeleka katika nuru. Ya Rabbi rabbi lana auladana kama rabbaitana, Allahumma aslih auladana wa shababana, Allahumma ansur auratina wa amin rawatina, waghfir dhunubana wa tawalla umurana, وحصل خلاصنا وفك أسرانا، وبلغنا ما يرضيك أعمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك.
Ndugu Waislamu,
ربنا يفتح عليك أستاذ عثمان، ربنا يفتح عليك، ربنا
بارك الله.
kwanza tunataka kutoa shukrani kwa muhadhiri wetu Sheikh Othman Maalim, kumwambia jazakallahu alfu khair, na isiwe ndio mwisho.
يفتح عليك. بارك الله فيك. نعم.
Tunamwambia bado tuna kiu naye.